Habari hii ni Dar24 Magazeti. Asubuhi ya leo utakuwa nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti ya leo. Ni April 18, 2017, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari zilizopewa uzito zinasema ubadhirifu wa kutisha NIDA, CAG asema unahusisha viongozi, wafanyakazi na watoa huduma. Habari kamili inapatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Askari JWTZ auawa kwa kuchomwa visu na vibaka. Alikuwa akimtetea mtu aliyeporwa simu. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. TAMISEMI kuwasilisha makadirio bungeni leo. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na katika gazeti la Tanzania Daima, habari zilizopewa uzito zinasema mbaya wa Nape kitanzini ni yule aliyemtolea bastola hadharani, wabunge wamkalia kooni, mawaziri wawili. Pia ni habari zinazopatikana katika ukurasa wa 4. Askari mbaroni kwa kumpa ujauzito mwanafunzi, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Sugu naye azungumza asema viongozi wa dini hampo salama, nayo ni habari inayopatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 5. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema CAG aibua mapya sekta ya elimu, aonya hatua zisipochukuliwa wanafunzi wataendelea kufeli. Nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Pangua pangua UWT ya vuruga madiwani, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Na katika ukurasa wa 3, askari magereza mbaroni kwa kumpa mimba mwanafunzi. Mwigulu naye azungumza asema viongozi acheni kuonea wanyonge, nayo ni habari inayopatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema polisi kimya kimya. Habari kamili inajieleza kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Spika afunguka kilio cha Mbowe, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Mabasi UDART kuungwa nchini, nayo ni habari inayopatikana kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Na katika ukurasa wa 5, asilimia 94 bomba la gesi haina matumizi. Na katika gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa kipaumbele zinasema mauaji polisi 8 yazuia wana CCM kuomba nafasi 2000 za uongozi, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Budget 5 ngumu zaja, nazo ni pamoja na Wizara ya Elimu, TAMISEMI, Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Wizara ya Mambo ya Ndani na Nishati na Madini. Lakini habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 5. Na katika ukurasa wa 2, CAG abaini madudu mengine miradi ya NSSF. Na katika ukurasa wa 3, mzazi aliyejifungua mtoto mmoja ahoji madaktari alipo pacha wake. Na ukurasa wa 4, hostel za Magufuli UDSM zajaza hofu wamiliki nyumba za kupanga da. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti asubuhi ya leo. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nikusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com, lakini pia unapata habari zetu kwa urahisi zaidi kupitia Android app ya Dar24. Usisahau kusubscribe YouTube channel kwa Dar24 News, to follow Instagram, Twitter kwa Dar24 News, lakini pia Ukurasa wetu wa Facebook tunapatikana kwa Dar24, bila kusahau kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wadhamini wetu SMS Mtandao. SMS Mtandao, uza zaidi, nufaika zaidi. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.
Je, ungejisikiaje kama ungeweza kufikia maelfu ya watu moja kwa moja kwenye simu zao kuhusu huduma za bidhaa zako? Kama ndiyo, SMS Mtandao ni mfumo wa kisasa unaokuwezesha kutuma maelfu ya jumbe za simu kwa muda mfupi. Fungua akaunti yako sasa. SMS Mtandao, popote wakati wote.